Haujua utapata randi 10 wapi, na randi 10 ulikuwa unaipata kama kawaida, lakini kwa sasa inakuwa kama vile ni shida. Lakini Mungu wa mbingu iko anafanya ishara zake za ajabu. Hakuyakuwa mmoja wetu ambaye anakufa na njaa, hakuyakuwa mmoja wetu ambaye tunamuona anaanza lomba lomba barabara, kwa maana Biblia inakataa mambo kama hiyo, na Mungu wetu angaa anafanyia ishara ile. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nasema shukrani tumrudie Mungu. Amen.
Amen.
Karibu kwa mwingine aliye tayari, kama kuna ushuhuda kabla tujaingia kule na adoration. Karibu kama kuna yule atakayeshukuru asimame.
Haleluya kanisa.
Amen.
Na mimi namshukuru Mungu kwa kuwa siku hizi zote Mungu anatulinda kabisa. Na ningependa tena kumshukuru kwa sababu tulikuwa na kipindi kizito sisi kama watu ambao tunapenda kufuatilia Mungu sana. Nilikuwa nikifanya masomo yangu usiku, kila usiku kwa siku 8 na tukapewa tena za juma. Kwa hiyo tumemaliza ya siku 8 na tukapata certificate. Kwa hiyo Mungu asifiwe sana.
Amen.
Na tutazidi tena kumjua Mungu zaidi, kwa sababu Mungu anahitaji ubunifu zaidi kama vile yeye alivyo. Asante sana.
Amen. Haleluya.
Amen.
Basi bila kuponda muda tutaenda kusimama na ndugu Tanda asimame atupatie louange na adoration, na kwa kanisa lote mzima, kila mtu katika hali za sifa na maabudu, ndio ishara za Mungu zinakuwaka. Mungu wetu ni Mungu wa sifa. Usimame sasa, mumpatie sifa zake Mungu kwa kumwimbia na kumchezea kwa furaha.
Shimame
Karibu ndugu.
Amen, amen. Atawaleta, atawaleta, aliyo mbali nasi atawaleta.
Atawaleta, atawaleta, walio mbali nasi atawaleta.
Atawaleta wa mama, atawaleta, walio mbali nasi atawaleta.
Atawaleta, atawaleta, walio mbali nasi atawaleta.
Acha utukuze Bwana, acha uinuliwe, acha upewe sifa na watu wako, acha uinuliwe Bwana jemedari mkuu. Ulisema tunaposhinda tukuite, na ndio maana tumeshinda, tumesarenda tukuite. Acha utukuke, acha utukuzwe na malaika wako, acha uinuliwe na Ebeneza, acha utukuzwe Bwana, maana ufalme wote ni wako. Dunia hii inakuabudu wewe, dunia hii inakusikiliza wewe, dunia hii inakuomba wewe Mwokozi. Acha upewe sifa, acha utukuzwe, acha utukuzwe na mataifa, acha uinuliwe na mataifa, acha uonekane kama wewe ndiyo katika kwa kuwa wewe ndiyo mfalme wa wafalme. Baba, tuko mbele zako, tuleta mahitaji yetu, tuleta shukrani zetu, tuleta kila kitu chetu, tunakabidhi mikononi mwako. Tunaamini kwamba hujawahi kushindwa mbele zetu. Ndio maana tunakuita Ebenezere, tunakuita Mungu mwenye majina kama wewe. Acha uinuliwe Bwana katika jina lako Yesu Kristo. Katika siku ya leo tupate kuongea na watu wako jinsi ya leo, uliongoze Bwana, waongoze watu wako, waongoze wapate kulisikia neno lako, waongoze wapate kulisikia tamko yako, waongoze wapate kusikia maneno yako mazuri ili wapate kuinua wako katika jina lako Yesu Kristo, katika jina la Mungu Mwenyezi Mungu wa mbingu na dunia.
Mbingu kwa maana kwa kuwa wewe unatosha, kwa kuwa wewe unaimba katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, kwa maana wewe ni yote katika yote. Karibu Pasta kwa kumaliza kipindi hiki kwa maombi.
Baba Mungu, katika jina la Yesu, tumekuwa hapa katika asubuhi ya leo, si kwa namna nyingine, bali kwa namna ya kukutukuza. Ndio kwa sababu baba huyu ameacha yote, mama ameacha yote. Labda tungekuwa mambo mengine ya anasa, lakini tukadecide Bwana kutembelea kwanza nyumba yako, sawasawa na neno lako ambalo linasema kwamba tutafute kwanza huo ufalme, lakini na haki yake, kisha mengine tutazidishiwa. Ndio kwa sababu tunakuwa katika nyumba yako asubuhi ya leo kutangaza rehema zako, kutangaza fadhili zako, kushuhudia upendo ambao umetupenda wa namna ya ajabu. Umetuchagua katikati ya maelfu ya watu ambao wako na gaagaa katika potopoto, katika matope ya ajabu, wanaishi maisha ya kulitukana jina lako Baba yetu.
Lakini sisi tumekupa nini Bwana kujuana na weye? Tulikupa nini Baba yetu kuchaguliwa na wewe? Neno lako linasema kwamba umetuchagua hata kabla kuumbwa kwa misingi ya dunia, ukatuangazia ile nuru yako, ukatupenda hata kabla hatujakujua Baba yetu. Thank you kwa huo upendo. Thank you kwa hiyo kibali ya namna ya ajabu. Basi kwa jio asubuhi ya leo, kanisa ambalo lilitumana na kufa juu ya msalaba unazaraulika, linakuwa hapa Baba yetu, kusema asante, kusema thank you asiyekuwa na mpaka kwa matendo yako ya ajabu, kwa upendo. Ndio kwa sababu neno lako linasema sema wewe ulipenda kanisa hata ikakutumana kufika kwenye msalaba, ukakufa kifo cha aibu Baba, sababu ya huo upendo. Na ndio kwa sababu nasi tumekusanyika kwa asubuhi ya leo kuleta maabudu yetu, kuleta shukurani za wiki lote lizima. Umetulinda na shughulika Bwana. Wewe unasema wewe ndo nashughulikiaka maua ya kondeni, yanapendeza, yanangaangaa kila siku. Unasema sisi ni bora kuliko haya maua. Ndege nazo wanakula, wanashiba, wanasaza kabisa bila ghala. Ukasema pia na sisi ni bora kuliko hao. Na hiyo tuko na experience maisha yetu. Una take control juu ya maisha yetu hata kwa wakati huu wa ukame mgumu uko naonekana Baba yetu. Tunakupatia sifa zote, tunakupatia heshima zote zina wewe kwa asubuhi ya leo. Ibada hii Bwana iwe yako, pasiwe kitu kingine chochote kinaweza kuchangia utukufu na wewe katika ibada hii. Awe ni mwanadamu, awe ni nani, tunashusha hivyo vyote chini ya uvuli wako Baba yetu. Chochote kitakachofanyika hapa kifanyike, kuwe osantre ya kila kitu, na utukufu na udedicate kwako Baba yetu. Mnenaji wa asubuhi ya leo, msimamizi na yote atakayofanyika hapa, vyote kwa sababu ya utukufu wako. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru hivyo. Leta utulivu sasa katika mkutano huu, urenye udomine katika yote. Amen.
Pigia Bwana makofi na vigelegele.
Haleluya.
Wengi watamani mali ya dunia, utajiri wako ni Mwenyezi Mungu, uhesabu mibaraka na ukumbuke, mali haiwezi kufunua mbingu. Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki. Ukumbuke, mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema. Oh, uhesabu. Tusimame, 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 tusimame. Mungu kanisa la Bwana, tusimame wima, tusimame. Oh. Basi katika muda huu ni muda ambao tunataka kwenda kusikia neno la Mungu, na kama tuko wima ni kwa ajili ya kupatia Mungu utukufu kwa neno lake,
Haleluya.
Ndio.
Thank you.
sio kwa yeye atakaye kuja hapa, hapana, ni kwa Mungu wetu njo mwenye neno, maana neno lake liingie ndani ya mioyo na libadilishe ile moyo ambayo ya mwanadamu ambayo iko mgumu kwa kutokugeuka na kumtumainia Mungu.
Mm.
Ndio maana tunasimama kwa ajili ya neno la Mungu.
Haleluya.
Tutapiga makofi na vigelegele.
Haleluya kanisa.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe tena.
Ndio.
Nashukuru tena kwa kanisa nzima kwa kuwa umekusanyika pamoja nasi. Natumaini muda hujaenda, na pia nishukuru baraza nzima kwa.
Sana kila mmoja afungue Biblia yake, sababu tuko katika kanisa la Mungu, kila mmoja anatakiwa ajiandae. Njia ya Mungu inahitaji silaha, na silaha yetu zaidi ni Biblia ambazo tunazo. Kwa hiyo jitahidini sana sana, kila mtu akuwe na Biblia mikono, kwa sababu wasomaji tunatakiwa wawe hata watatu hivi kwa ajili ya kufafanua na kuelewa mambo ya Mungu yanaendaje. Basi teme yetu ya leo itakuwa ni siku za mwisho. Najua wengi watajiuliza sana, mbona tunasikiaga hii siku za mwisho, siku za mwisho. Sasa leo tutakwenda kufahamu siku za mwisho kutatokea nini, siku za mwisho nini ambacho kitajiri na nini dalili za siku za mwisho. Kwa hiyo kwanza hatuwezi kuzungumzia zaidi siku za mwisho wakati hatujui nini kilifanyika kabla, kwa sababu hapajakuwaga nyumba yenyewe haina msingi. Sasa tunatakiwa tujue kwanza, tufahamu zaidi mwanzo na mpaka ikafikia kwa kufikia ile siku ya mwisho itakuwaje. Kwanza tunatakiwa tujue kuwa katika siku za zamani Bwana alitembea nchi tofauti tofauti katika dunia yote na kupitia maneno yake, na ilikuwa ni kama vile masierkle na masierkle, lakini tutatumia lugha tofauti kuunganisha zile siku zenye alitembea na watu wake. Tutatumia jina ya enzi. Enzi ni kipindi ambacho kimepita au kimewahi kupita, ndio tunaita kwa Kiswahili enzi. Na Bwana hivyo hivyo alitumika na maenzi, na enzi ambazo alitumia ni enzi tatu tu katika hii dunia ambayo tuliyoko yenu kwa sasa. Na Bwana alikuja katika enzi ya kwanza ambayo ilikuwa ni enzi ya sheria. Enzi ya pili alikuja ilikuwa ni enzi ya neema, na enzi ya tatu alikuja ambayo ni kwa sasa tuko hemo, ni enzi ya ufalme. Na katika enzi ya sheria Bwana alitumika ili kuwaonesha watu wake kuwa yupo pamoja naye kupitia sheria, kama vile kipindi cha Farao. Kipindi cha Farao Bwana alitumika na Roho Mtakatifu kuingia katika roho wa mwanadamu na kunena naye hana kwa hana. Na hiyo ilikuwa ni kipindi cha enzi ya sheria. Kwa hiyo alikuwa anatumia sheria. Maana Roho Mtakatifu akija kwako hawezi kuja eti akudekeshe, hapana, adekeshake yeye. Roho Mtakatifu akikuja kwako, yani anakuja anakutumikisha kabisa sawa sawa na yeye anataka. Ndio maana tunaonaga katika makanisa akishafika tu kwanza kwenye atafikia anahakikisha kwanza ni pasafi. Mara unasikia mtu ameanguka kwa sababu nini? Alikuwa na upungufu wa imani ndani, ndio maana ameanguka. Kuna mwingine labda sazike kisha ndio akuje kuwa sawa. Kwa sababu ya nini? Kuna something wrong ilikuwa mwili yake. Ndio maana wakati alitua kwenye hekalu ambaye ni roho wake, alikuta yani kitu hakiko sawa. Kwa hiyo ndio maana iliitwa enzi ya sheria, kwa sababu alitumia manabii. Na katika enzi ya pili ya neema ambayo ilikuwa ni enzi ya ukombozi, Bwana alikuja kutukomboa. Na katika kila enzi alikuwa atumia jina tofauti tofauti. Katika enzi ya sheria alitumia jina la Jehova Jireh. Na katika enzi ya neema akaja akatumia jina ya Emanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Na tutafahamu zaidi sasa katika hii enzi ambayo tuko hemu, ni enzi ya ufalme ambayo atatumia pia jina nyingine.
Na tutajua zaidi na zaidi. Katika enzi ya neema alitumia jina ya Emmanuel, Mungu pamoja nasi, yaani ni Kristo. Kristo Yesu alikuja ni kutukomboa. Alikuja kututoa katika ile maetasite au ile vitu ambavyo vilikuwa vinatubanabana sana. Samahani kwa sababu sauti ina kazi ya baridi. Kwa hiyo alitumika katika enzi ya neema kuwaonyesha kuwa ufalme wa mbingu ukoje, ufalme wa mbingu unaendaje, nini yenyewe unatakiwa ufanye ili mradi na wewe Mkristo uweze kuonekana katika ufalme wa mbingu, ili muwe pamoja naye kwa karamu ambayo itaandaliwa na yeye. Kwa hiyo hatua hizo tatu ndio zinakamilisha wokovu wa mwanadamu, ambayo ni enzi ya sheria, enzi ya neema na enzi ya ufalme. Sasa katika enzi ya ufalme Bwana atarudi tena, kwa sababu kwa mara ya kwanza alirudi katika enzi ya neema, enzi ya sheria na ya neema. Sasa na kwa enzi ya ufalme atarudi tena mara ya pili, ambayo atakuja kututakasa, ambayo itakuwa ni enzi ya hukumu. Sasa atakuja kuhukumu watu wake, awaoneshe jinsi gani shetani anakuwa anawakamatakamataka nyinyi, anawatumikisha nyinyi pasipo chochote na mtaambulia kitu chochote. Kwa hiyo mnatakiwa mfanye vizuri ili mradi muone wokovu. Kwa hiyo Bwana aliokoa watu wake kutokana na gisi enzi zilizokuwa na hatua gisi alizokuwa anazipiga. Kwa hiyo tutafahamu nia na mazumuni ambayo itafanya kipindi chetu cha leo, siku za mwisho, tupate kukijua zaidi. Sasa tunaweza tukajiuliza, tunaionaje siku za mwisho na tunajiandaaje katika siku za mwisho? Msomaji atufungulie na Mathayo 24:3 inasemaje?
Tunaanza kusoma kitabu cha Mathayo 24 mstari wake wa 3, tunaanza pale.
Ndio.
Biblia iko wazi inasema hivi: hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini?
Ndio.
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Amen.
Amen.
Kwa hiyo katika enzi ya neema Bwana Yesu alipokuwa anaongea na watu wake ambao alikuwa ni mitume, tuliwaita ni mitume, alikuwa akienda nao fasi yoyote ile na anawafundisha kuhusu ufalme wa mbingu. Sasa walipokuwa katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake walimuuliza, Baba ambaye ni Bwana, tuoneshe nini dalili za siku za mwisho? Lini utakuja? Tuambie ili tupate na sisi kujua. Kwa hiyo siku za mwisho zilikuwa zimeandaliwa tangu enzi ya sheria. Katika kinywa cha manabii Mungu aliwahi kusema, na katika enzi ya ufalme pia, enzi ya neema aliwahi tena kunena. Sasa wanafunzi wanamuuliza Bwana, ni nini dalili ya siku za mwisho? Kwa hiyo tunatakiwa tufahamu nini dalili za siku za mwisho. Amen. Sasa soma Ufunuo 16:15 inasemaje, ili tupate kujua nini Bwana aliwaambia wanafunzi wake.
Biblia iko wazi, Biblia nasema Ufunuo 15,
15, 16 na mwingine anaandaa Ufunuo 1:7.
Ufunuo 15, 16 ama 16, 15.
15, 16, 15.
Tunasoma Ufunuo 16, 15 inasema, tazama naja kama mwizi.
Ndio. Ndio.
Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, Asiende uchi hata watu wakauone aibu yake. Amen.
Amen. Mwingine naye anatusomea hiyo hiyo Ufunuo wa kwanza, Ufunuo 1:7.
Huko pale pale Ufunuo 1 mstari wake wa 7. Biblia inasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amani. Naam, amina. Amen.
Amen. Sasa hapo tunapata kujua kuwa enzi ya neema ilikuja kukamilisha enzi ya ufalme. Sasa kulingana na Biblia inatuonyesha kuwa Bwana atakuja katika siku za mwisho kuhukumu watu wake. Atakuja kama mwizi na kila jicho litamuona. Ulimwengu, mbingu itakuwa zimefunguka zikiwa wazi siku hiyo. Watu wote watakuwa wanajiuliza huyu ni nani? Sasa hapa tunatakiwa tujiulize, kwa nini Bwana atakuja kama mwizi? Kwa nini asikuje tu vup tukamuona? Kwa sababu tushasikia sana katika Biblia alipaa akaenda na akarudia. Sasa kwa nini asirudie tu tumuone tu limwana limoja? Amen. Hiyo ni swali tunatakiwa kujiuliza. Lakini kulingana na Biblia tunapata kujua kuwa Bwana atakuja kama mwizi, yaani atakuja kwa siri. Kama ilivyokuwa mwanzo, tukiangalia Luka aliwahi kueleza dalili za kuja kwa Yesu kabla. Sasa na hivyo hivyo pia atakuja kwa siri. Na nini kitatokea kama akija kwa siri? Hicho tunatakiwa tujiulize kulingana na Biblia, nini kitatokea na kwa nini atakuja kwa siri? Mathayo 24 mstari wa 37, tusomee mtumishi.
Ule ule Mathayo 24 mstari wa
37.
37. Nasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Ndiyo. Ndiyo.
Nashuka.
Ndiyo, shuka.
Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Ndiyo.
Amen.
Amen. Sasa tunapata kutambua kuwa Bwana atakapokuja kwa siri, inaonekana kuwa yule ambaye atakayemuona wa kwanza. Tukamate mfano gani? Wakati mwizi anakuja kwa mwenyewe anajua. Lakini kama tulikuwa tunaangalia mamechi pale, mwizi anakuwa, tutamuona.
Mtamuona.
Sasa tunatakiwa tukue macho kwa sababu atakuja kwa siri Bwana. Na atakapokuja kwa siri, nyinyi mnatakiwa mjiandae kweli kweli. Sasa na kulingana na Biblia hapa, kama ilivyokuwa kwa Nuhu, kwa sababu wakati wa Nuhu Bwana alimwambia Nuhu, jenga safina ukamate wale wote ambao ni mwanaume na mwanamke, minyama na vingine vyote, uwatie katika safina. Yule ambaye atakayebakia, yani wake ule, kwa sababu nataka kuangamiza huu mji. Sasa ndivyo hivyo pia Bwana atakavyokuja. Atakuja katika makanisa hivi na kuambia, atanena na mtumishi hapa. Mtumishi anawaambia neno, siku fulani Bwana atakuja. Tunatakiwa tujiandae kwa hili. Kama vile mnavyokuwa nasikia kila siku ya Mungu wanawaambia kuhusu ufalme wa mbingu. Kwa hiyo tujiandae jameni, kwa sababu Bwana atakuja kwa siri.
Na tukiangalia vizuri huu Bwana ni kama vile dalili zake ni tofauti tofauti.
Haleluya.
Katika enzi ya neema ndio alikuwa yuko anatuambia hivyo kuwa atakuja kwa siri. Ni kwa siri gani? Katika enzi ya ufalme ndio atakuja kwa siri. Na hiyo enzi ya ufalme itakuwa ni enzi ya utakaso. Sasa tupate kujua kwa nini atakuja kwa siri zaidi. Tusome Timotheo wa kwanza 3:16 ili tupate kujua vizuri kuwa ni kwa nini na atakuja kupitia nini.
Okay.
Timotheo wa kwanza 3:16.
Timotheo wa kwanza 3:16.
Ndiyo.
Biblia inasema,
Biblia inasema nini?
na bila shaka
Na bila shaka
siri ya utauwa ni kuu.
ndiyo.
Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
Ndiyo.
Amen.
Amen. Hapo sasa mnapata kuelewa kuwa Mungu anatumika na maenzi, na kila enzi tofauti huwa anatumia majina tofauti na kila kitu. Kwa hiyo Mungu ana tabia yake ya kitofauti kabisa. Kwa hiyo hauwezi ukamfananisha na kitu chochote kile. Sasa tunapata kujua kulingana na Biblia kuwa atakapokuja siku ile, kwanza wanatuambia kuwa ni yeye ndiye ule ambaye alikuwa alihubiriwa tangu mwanzo. Alikuja kama mwanadamu, akatambulika na ulimwengu, akahubiriwa katika madhabahu na mataifa yote akamjua. Kwa hiyo siku hiyo sasa itakuwa ni kiyama. Amen.
Amen.
Kwa sababu ni yule yule ambaye alikuja ile wakati, na huyu ndiye atakuja sasa. Kwa hiyo Mungu alijifanya roho katika enzi ya sheria, na katika enzi ya neema akajifanya mwanadamu ambaye aliitwa kwa jina tofauti, ambaye ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Sasa na hivi ashakuwa sasa karibu yetu, ambazo ni siku hizi za enzi ya ufalme, tupate kujua kuwa atakuja katika mwili. Sasa ili kukamilisha kuwa atakuja katika mwili, tusome hiyo Kutoka 20:18-19 ili tujue kuwa ni kweli atakuja katika mwili.
Kitabu cha Kutoka, tunasoma kitabu cha Kutoka 28 mstari wa ngapi?
Ndiyo. 20:18 hadi 19.
20. Biblia ya kitabu ya Kutoka 20
18, 19.
18 19, Biblia inasema hivi: watu wote wakaona umeme.
Inasema haya.
Ndani niko sawa?
Ndiyo.
Ndio pale watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu na ule mlima kutoka moshi.
Ndiyo.
Na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali, wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutasikia, bali Mungu asiseme nasi, tusije tukafa. Amen.
Tusomee hiyo hiyo Kutoka 20:18 hadi 19 simu. Pate kujua Kiswahili kingine kinasemaje.
Kusimu tunasoma simu sasa hapa huyo huyo Kutoka,
20.
tunasoma Kutoka ule ule 20 mstari wake wa
18.
18. Biblia inasema hivi
Ndiyo.
ya Biblia inasema watu wote wakaona umeme,
Watu wote wakaona umeme. Ndiyo.
ndio hivyo, na ngurumo na sauti ya baragumu na ule mlima kutoka moshi.
Ndiyo. Ndiyo.
Na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutasikia, bali Mungu asiseme nasi, tusije tukafa.
Ndio. Ndio.
Amen.
Kwa hiyo wakati wa enzi ya sheria pale Musa alipokuwa anaokoa watu wake, walipofika jangwa kule, walipofika jangwa, Mungu aliwajaribu kuona kama hawa Musa kwa tembea nao ni watu wangu kweli au sio watu wangu. Kwa hiyo Mungu akawatilia kijaribu kimoya hivi, kikawa confuse mpaka wakamwambia Musa, tuambie nini tufanye, ila usituambie kama Mungu wako yuko. Lakini Musa aliwaambia kuwa ninyi ambao mko na imani ndogo mnajaribiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jitahidini sana kutubu dhambi zenu ili mpate kuwa pamoja naye na mjue nini anahitaji yeye Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunapata kujua kuwa Mungu huwa alivaa mwili katika enzi ya neema, na hapa hapa tena katika enzi ya ufalme atakuja tena kuvaa ile ile mwili ambao tutakao mjua kuwa yeye ndiye yuko pamoja nasi na yeye ndiye anakuja kutukomboa katika mikono ya shetani. Kwa maana shetani huwa anatubanabana sana. Hapendi kabisa ili iishe. Hapendi dunia iishe. Anapenda atubanilie siku zizogezogee. Na Mwenyezi Mungu anatuhitaji sababu yeye ndiye alitufanya sisi tuwe hapa. Sasa anahitaji roho zetu kwanza ziwe safi ili tuende kuona ufalme wake.
Amen.
Amen.
Ndio.
Sasa tunatakiwa tujiulize sasa ni watu gani ambao wanatakiwa kwenda mbinguni, kwenda kumlaki Bwana Yesu. Hicho ni kitu ambacho tunatakiwa tujue zaidi. Kwa sababu huwezi ukakaa tu humu na kuja kanisani, unasali unaenda, lakini haujui nini yenyewe uko hemo. Hivyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tukuwe tunajiuliza. Maana katika siku za mwisho mjue kuwa Bwana anakuja kuhukumu watu wake. Na hukumu yenyewe atafanya sio hukumu eti atakuja kuwaua, hapana. Hukumu yenyewe atafanya ni utakaso. Atakuja kuwatakasa, kuwatoa katika utumwa wa dhambi. Kama vile ilivyokuwa katika enzi ya neema, alikuja kuwatoa katika utumwa wa dhambi. Aliwaosha na damu yake. Alijifanya mwili mara ya kwanza. Na hapa tena atapata kuja mara ya pili ili kuwatakasa. Sasa tusome ili tupate kujua ni nani ambaye anafaa kuingia katika ufalme wa mbingu. Msomaji anatukamatia Mathayo 22:14 na mwingine anatukamatia Mathayo 7:21 na mwingine anatukamatia Waebrania 12:14.
Mathayo 22,
14.
Mathayo 22:14.
Ndiyo.
Biblia inasema hivi:
Biblia inasema haya:
kwa maana waitwao ni wengi,
kwa maana waitwao ni wengi,
bali wateule ni wachache.
bali wateule ni wachache.
Amen.
Amen. Yaani waitwao ni wengi katika makanisa ni wengi, mnaokuja kusali ni wengi sana, lakini yule ambaye anamtegemea Mungu, yule ambaye ana utu ndani yake,
Hallelujah.
yule ambaye aliteuliwa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Atusomee Mathayo 7:21 inasema.
7:21.
Ndio.
Tunasoma tena hivyo: kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapo kuwepo na moyo wako.
Ndio.
Amen.
Amen. Kwa hiyo kwenye hazina yako iko, yani kwenye ulibatiziwa, kwenye ulipata, kwenye ulimuona Roho Mtakatifu kabisa anakuja kutoa katika majanga, hapo ndipo roho yako iko. Kwa hiyo ndipo kwenye Mungu wako anapatikana. Sasa unatakiwa ukuje na moyo ambao uko safi, ili mradi upate kwenda naye uko katika hiyo safari, ili mradi Upate kutakaswa katika siku za mwisho. Sio tu unakuja na Biblia humu, ale ale, ukitoka nje unakuwa mbinguni. Hapana. Bali fanya matendo ambayo yatampendeza Mungu. Amen.
Amen.
Biblia iko wazi. Na hii ilifanyika katika enzi ya neema. Yesu alipokuwa anaambia mitume wake kuhusu ufalme wa mbingu na kuhusu siku za mwisho. Msomaji atusomee Waebrania 12:14.
Waebrania 12:14, Biblia inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao.
Ndiyo, inasemaje? Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Amen. Haleluya tena.
Amen.
Yaani kama vile ile wakati niliwahi kuwaambia kuwa hakuna kitu ambacho kinazidia upendo na msamaha. Niliwahi kufundisha tena hiyo. Yaani Mungu hahitaji chochote kile. Hahitaji thamani yako, hahitaji vitu vya thamani. Hahitaji umpatie manyumba na magari. Hahitaji uje kumpigia pigia tu hapa, hapana. Anahitaji wewe na huyu muungane. Wewe na huyu mkulie meza moja. Wewe na huyu mpendane. Amen.
Amen.
Yaani wakati Bwana Yesu anataka panda mbinguni, aliwaambia mitume wake, na waachie amri, mpendane kama nilivyokuwa nawapenda mimi.
Ndio.
Kwa hiyo nilipata kuambia kuwa njoo funguo ya mbinguni. Hakuna mwenye anaweza panda mbinguni isipokuwa yule ambaye ana upendo na jirani yake, yule ambaye ana upendo katika familia yake, yule ambaye anaendana na mwenzake. Mpende jirani yako kama vile unavyojipenda wewe mwenyewe. Sasa hapo tumepata kujua kuwa atakayepanda mbinguni ni yule ambaye anapendana na mwenzake. Hiyo ndio funguo. Kwa hiyo siku za mwisho Mungu atafanya kazi tofauti tofauti kulingana na tabia yake. Tabia ya Mwenyezi Mungu hujulikana mahali ambapo mwanadamu anakuwa akimtofautisha, kwa sababu hajamuona ana kwa ana, lakini anakuwa akisikia kwa kinywa za manabii. Mungu ana tabia nyingi sana, na tabia zake hazifanani hata na mwanadamu au chochote kile duniani. Kama vile mlivyoona mara ya kwanza alifanyika mwili, alikuja mbele ya watu. Watu walikuwa kabla hajaja hata, watu walikuwa namsubiri kabisa kabisa, tunamngoja Masihi, lakini alipoingia hawakumtambua hata. Hawakumtambua hata kumtambua. Aliwaambia mimi ni Masihi, walikataa. Haiko wewe. Yaani walikuwa zania ni atatoka tu mbinguni anashuka pa. Yeye Mungu. Sasa Mungu hawezi kuja mbinguni, maana yeye ni kitu ambacho hakionekani. Ilibidi sasa azaliwe, apite katika mwili wa mwanadamu ili mpate kumjua kwa kweli. Na kweli alifanya hivyo. Wale ambao hawakubahatika kumuona Mungu wa kina Musa, walipokuja kumuona waliona ni moto tu, hawakumuona eti wamuone sura nini, ni moto tu. Waliona ishara katika enzi ya sheria, lakini katika enzi ya neema walipata ile neema, wakakombolewa kwa damu yake. Sasa jua nini na wewe usijiandae? Jua nini usifanye mapenzi ya Mwenyezi Mungu? Kwa sababu tunapoona kuwa katika hii hukumu ya kweli ambayo itafanyika siku za mwisho, mjue kwamba Yesu kwanza ameshafika, amesharudi mara ya pili. Hii ni kitu ambacho mnatakiwa kujua, kwa sababu mmeshazijua dalili zake. Hizi ndizo dalili ambazo zinaonyesha kuwa wazi kuwa yuko karibu hapa, yuko miongoni mwetu hapa, lakini hatumuoni. Kama ilivyokuwa enzi ya neema, watu walishindwa kumtambua na wako naye hivi, wakaamua kumsulubisha.
Wanamsulubisha Mungu mwenyewe, Mungu mzima, pasipo kumjua. Ndio maana lile neno lisema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ilikuwa ni Mungu mwenyewe ule, lakini aliona kwanza apite kwa mwanadamu. Kwanza mnatakiwa mjiulize, sasa mtu gani huyo mwenyewe ataingia tu mtumbu ya mwanadamu pufu, pasipo kutumia chochote kile, anaingia tu mtumbu ya mwanadamu. Wao muone kama ni Mungu tu. Lakini Mafarisayo na wengine wa enzi za sheria walishindwa kumjua, walishindwa kumtambua. Na kizazi cha leo tunashindwa kumtambua kama yuko karibu yetu, kwa sababu dalili tunaziona, tunazijua, tunaambiwa kila siku, lakini matendo ambayo tunayoyafanya bado tungali tunaonyesha kumkana. Matendo yako ndio yanaonyesha kumkana, yanamfanya asikuwe karibu na wewe. Ndio maana hata siku hizi aongei tena katika vinywa vya manabii kupitia roho, kwa sababu haiko tena katika roho, alikuja tena katika mwili. Angekuja katika roho tungesikia tena vipawa hapa vinaanza, mungesikia Bwana anasema. Lakini mnamuonaga tena, mnamsikiaga tena. Mwezi kwa Bwana ashasema wapi? Mniambie. Huruma. Kwa hiyo Bwana yuko karibu yenu, lakini anahitaji nini? Kile ambacho ulicho nacho ni moyo wako, upate kumtambua. Kile ambacho anakuwa anakufundisha hapo, upate kupitia akilini, ujue kuwa mko naye karibu, muogope. Na katika hii enzi ya ufalme Bwana hatatumia tena lile jina ambalo alikuwa akiitwa, kwa sababu ameshavuka. Aliitwa huko Jehova, aliitwa majina tofauti. Kuna majina mengine hapa nikitaja hapa ni mengi zaidi katika Biblia ambayo Mungu Elia alimuita yake, huyu alimuita kila akiona, yaani kwenye akakutana na mtu naye anamuita hiyo jina. Amen.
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 Sasa Bwana katika siku za mwisho hawezi akatumia tena lile jina ambaye ni Yesu Kristo. Nini? Hatakuja kama vile, bali atakuja kwa jina la Mungu Mwenyezi. Amen.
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 Kwa sababu yeye ndiye aliumba chochote kile. Shetani huwa anakuwa anajivika tu vitu vyetu. Hivi ni vitu vyote vyenye tunatumikisha hapa. Ni vyetu. Mungu aliviumba kwa ajili ya mwanadamu, lakini shetani alijimilikisha. Sasa anataka atoe upotovu ambao shetani ametuvika, kwa sababu ni baba wa uongo. Shetani alipoasi kule, aliasi na uongo. Akakuja kwa mwanadamu ili kupandikiza uongo. Sasa Mungu akaona akitaka kuwatoa ile uongo hivi hivi tu, kuna wengine watamuasi kama vile shetani alimuasi. Kwa hiyo ndio maana akaamua kutumia hiyo akili nyingine ili tupate kumjua. Jitahidini sana. Sasa chanzo ambacho kinamfanya mwanadamu apate mateso katika dunia na chanzo cha Mwenyezi Mungu kuja mara ya pili duniani, tunatakiwa tukifahamu hapa sasa. Kwanza, shetani hutumia mienendo ya kijamii ili kuwavutia watu. Shetani hutumia mienendo ya kijamii ili kuwavutia watu, kama vile sayansi. Masimu zishakuwa ni vitu vya shetani, kama vile huduma za afya. Leo mtu anakuwa anaenda kutibiwa nje, wakati zamani alikuwa vile. Kabata wakuwa naishi bila kutibiwa nje. Bangapi wenye wako Kongo kule abayu hata hospitali wanaishi kumizizi. Uwepo wa Mungu hakuna, mnamkataa. Kwa hiyo shetani hutumia zile mienendo za kijamii ambazo zinavutia watu kama vile sayansi, huduma za afya, vurugu za aina mbalimbali, fedha, tamaa za fedha, tamaa za kimwili. Hizo zote ni tabia za shetani. Huwa anazitumia ili kumvutia mwanadamu, ili mwanadamu asimtoke.
Bwana turumie sana.
Amen.
Kwa hiyo hivi vyote ni mapepo. Hivi vyote tukwa vitumia ni mapepo. Vinatufanya tukue mbali na Mwenyezi Mungu. Kama tu unashindwa kumuomba Mungu akuhurumie, akuondolee magonjwa ambayo yanakusumbua mpaka uende mbali. Wao wanadhania uko mbali ndio huwezi kufa. Bangapi bako katikia mjia tu. Angalia fedha zishakuwa nyingi. Watu wanakuwa wanapambana sana. Leo tuko South Africa juu ya fedha tu. Papie tu ipapie tu. Tuko South Africa. Japokuwa vita litukumba kule, lakini hatungetumia umbali mrefu kufika hapa. Tungejiegamia hapo nchi ya jirani tu hapo na kitu kinatoka. Lakini angalia sasa, tamaa za fedha ndio zinatuleta zaidi. Yote ni miundombinu za shetani ili kutukamata, ili kututia katika mikono yake, tumwabudu yeye. Angalia uchumi gisi unaenda katika dunia. Angalia watu wanakuwa na makombora mbalimbali ili kuiangamiza dunia. Yote ni mbinu za shetani kuwavutia wanadamu. Nchi inakuwa na makombora mengi, nchi nayo inaweza jiunua. Kumbuka kwamba aliwahi kusema mtakapoona chukizo la uharibifu mjue niko tayari. Kwa hiyo hiyo ni ishara tosha kuwa Bwana yuko pamoja nasi sasa. Mungu mwenyewe yuko pamoja nasi. Inabidi tufanye mapenzi yake. Na mapenzi yake ni ile funguo. Kwanza tuanze kupendana sisi kwa sisi. Tuoneshe umoja, kwa sababu shetani anaogopaka umoja wa wanadamu sana. Mnapokusanyika hivi tukianza maombi hapa, shetani hawezi pita pale. Labda niwapatie historia yangu tu. Nadhani Mary anajua. Mimi wakati nilikuwa naingia kikundi cha watu wa kwenda kuzimu, na mimi nilikuwa mmoja wapo. Niliwahi kuongea na Magie Blanche, sisi tunaita Magie Blanche, ambaye ni Salomo mwenyewe. Huyu huyu mnasikiaga Salomo mdunia, huu Biblia, ni yeye mwenyewe ambaye shetani alimcreate yeye ili kuwavutia wanadamu, ili kutupatia pesa. Sasa aonekanaki hivi. Kwa hiyo huku kuzimu kuna dunia nyingine jamani. Msioni watu wanaendaga kule. Kuna dunia nyingine. Shetani ana watu wake ambao anawatumia yeye. Shetani ashajipasa ni Mungu, aonekanaki yeye. Ana watu wake ambao anawatumia ambao ni mapepo, majini na mengine kadhalika. Kwa hiyo wale ndio wanakuwa wanafanya watu wavutiwe. Wale wanawavutia watu kupitia fedha, kupitia dhahabu na vitu vingine na kuahidi uongo, kwa sababu yeye ni baba wa uongo. Ruma sana. Kwa hiyo nilipata kuongea naye. Mimi nilikuwa mguruguru sana, kwa sababu mimi nilikuwa nauliza sana. Niliwahi kumuuliza, wewe unaishi wapi? Akaniambia, jua nini unaniuliza? Nikamwambia, kwa sababu kwanza umenipa jina tofauti. Nilishukuru hiyo jina unanipa. Sasa mimi nataka nikujue zaidi, nikuone. Alinitoaga usiku ya saa mbili. Saa mbili palikuwa pasha kwa kagiza sana. Kaenda kule pembeni ya Tanganyika na Mlongo. Nikafungwa kitambaa cheupe. Wakati alikuya, roho yangu ilitamaki sana. Ni jitu moya hatari. Sauti yake ni ya mwanadamu, lakini ni mrefu, ana mwanga mkubwa sana. Anajiita Mfalme Salomon. Na kuna wengine ambao ni mashetani ambao wanajiita magarida, na wengine nikianza wataja mama wata mwenyewe mnasikiaga. Hao ni watu wa shetani, wanahusika na pesa na vitu vingine. Na kuna wengine wanatembea, ndio maana mimi nakatalaga sana msikuwe natia watoto mkashingo. Msikuwe natia watoto kashingo sana. Kwa sababu mnapokuwa natia kashingo wale wa jamani warefu. Akiona tu mwenyewe anarefuka zidi yake, anamuua. Hiyo ni sheria yao.
Kwa hiyo kama mami wata anakamataga watu hapa mjia anawaua, ni kwa sababu anamzidi urefu, wengine waliziaki njia zake, wengine walipita njia zake. Na wale kuko wenyewe wanauaka kwa roho mbaya, na kuko wenyewe ndio pako magie noire na magie blanche. Magie blanche ebo ni wale wenye mliwahi kusikia kuwa waliasi na shetani, walishuka na shetani, wakashuka dunia, wale malaika ambao waliasi. Lakini wako na ile roho ya kimungu. Ndio wale wenyewe unaonaga kuna wakati wanakusaidiaka. Ukiomba kitu wanakusaidia. Sasa wale wengine sasa wa roho mbaya ndio wale wenyewe wanaishi maji, wale wakikuona pia tukoga nenda nao. Hiyo ni ulimwengu mwingine. Sasa dunia iko na vitu vingi sana. Kwa hiyo tunatakiwa tumuogope Mungu sana.
Amen.
Tufanye kile ambacho anahitaji yeye zaidi. Tufanye kile ambacho anahitaji. Kwa hiyo ndugu mpendwa, Mungu alikuja kwa mara ya pili ili kuwatakasa, ili mfanye mapenzi yake. Mpendane. Kwa hiyo hatafanya hukumu nyingine. Kama mlikuwa sikia eti atakuja kuua nini, hapana. Hatakuja kuua, bali atakuja kumnyonya nguvu shetani kupitia nyinyi. Anahitaji nyinyi mkishaungana na mnamuomba, mnaomba kwa bidii, mnaomba roho, mnaomba utakaso. Ile ndio fungulo yenyewe inafanya nguvu zake yeye zionekane na shetani hawaogopi. Shetani hata wagusa, hata wafanya chochote kile. Na pale ndipo atakapokuja sasa kujionyesha wazi na anafanya hukumu yake ya mwisho. Pale sasa ndio mnaenda sasa kufanya mapenzi yake kule mbinguni, kuonekana katika bustani tena nyingine, Edeni nyingine, kufurahia pamoja naye.
Amen.
Jitahidini sana hizi nyakati mzijue sana. Enzi ya neema, enzi ya sheria na enzi ya ufalme. Zaidi enzi ya ufalme. Tutajifunza vingi sana kadri siku zitakuwa zinaenda. Tutapata kujua tabia za Mwenyezi Mungu zikoje. Tutapata kujua Mungu anatembea namna gani katika hii enzi ya ufalme, kwa sababu hatuko tena katika enzi ya neema. Mkiangalia wale wenyewe waliingia Mkatolika, mkikuwa naangalia angalia zaidi, wanakuwa narudilia maneno ambayo inahusiana na karamu, Yesu Kristu alipokutana na mitume ile tu. Lakini hawakuwa nagusia zaidi sana kuhusu siku za mwisho. Ndio maana mimi nilipata kuwaletea siku za mwisho, mzijue dalili. So tuko mdalili za mwisho, lakini watu wako mchezo huko. Watu wako wafanya vingine wenye havieleweki. Wanasahau kuwa tuko siku za mwisho. Tunatakiwa tukue macho, kwa sababu aliwaambia kuwa atakuja kama mwizi, atakuja kwa siri. Na mtakuwa mko tu humu, mnashtuka shakuwa. Wala mshtuke tu mwanyakuliwa, mko bibi na bwana hapo mwanyakuliwa. Mwenye atakuwa macho ndio mwenye atamuona. Kwa hiyo mwenye yuko macho ni yule ambaye yuko hapo. Mwenye yuko macho ni yule mwenye yuko nje. Sasa mjitahidi mkuwe macho zaidi ili mpate kujua ni jinsi gani mtatembea naye, ni jinsi gani mtamshinda shetani, ni jinsi gani mtaondokana na ule mambo shetani alitia. Tuepukane na vitu mbalimbali ambavyo vinatufanya tukose wokovu wa Bwana. Neno hili libaki kwangu na kwenu. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Zani kanisa nimesikia kwa ajili ya neno la siku ya leo. Asante. Kanisa linasikia kwa ajili ya siku ya leo. Naona mkono kwa mama Roda yuko pale. Karibu kwanza bila kumaliza kuendelea. Karibu.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mtaweza sikia, mtaweza shangala sijua nini Mama Rosa anatia kidole hivi kusimama hapa mbele. Lakini naenda kumshukuru Mungu sana wa madhabahu ya Bethlehem. Nashukuru Mungu sana ku hii madhabahu na kamati sana ya huduma ya hapa Bethlehem Church. Hii neno mtoto anaongea